Imekuja na inaangazia vitu vingi. Nataka tu niwasaidie vitu viwili ama vitatu. Kimoja, kila wakati tuko na election tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe, na tunasema ya kwamba wewe kama umenishinda sitaki kukubali. Alafu watu wetu ambao tuko nao wanashika panga, wanashika nini, tunaanza kupigana. Lakini BBI inasema sasa, kama nyinyi mko na mnakombania urais, wewe kama unashinda kura, kwa mfano mtu anashinda kura na milioni 8 na wewe ambaye umekuja namba 2 unashinda na milioni 6. Si hizo ni kura nyingi sana. Kwa hivyo ukiacha hizi milioni 6 na unaenda kufanya kazi na milioni 8 peke yake, au milioni 6 wanajisikia ni kama hawako kwa serikali. Kwa hivyo wanasema utakapokuwa rais ukishinda, yule ambaye atakuwa namba 2 atapewa cheo cha opposition. Yaani atakuwa kwa bunge au anakosoa serikali ambayo imepata rais. Si hao watu wote watakuwa bunge? So hilo ndio jambo tunasema kwa nyolinji 15% ya pesa kutoka Nairobi. Na hizo 15% ni pesa kidogo sana. Ndio tukasema pesa nyingi inabaki Nairobi na kidogo inakuja mashinani. Ndio tumepigana tukasema ya kwamba tunataka pesa nyingi zirudi mashinani. Kwa hivyo tumesikizana kwa hiyo BBI itakapokuja ya kwamba 35% ya pesa lazima zije mashinani. Mushere mundu nakhwetsa tsishilingi 15 ukhumeti tsibere 35 shibuli bulayi. Hiyo ndio zitakuja kwa kila kaunti. Alafu lakini hizo sasa wanaleta hiyo report, mimi nawaeleza tu. Bado wakati wataleta mtasema kama hamtaki ama mnataka. La mwisho, kama uko na mtoto anasoma kwa university, na watoto wakiwa kwa university wanachukua loan, alafu wakishachukua loan wakimaliza university hata bado hajapata kazi, wanaambiwa ya kwamba anatakiwa alipe pesa kabla hata hajapata kazi. Hii ripoti inasema kama mtoto anamaliza university na ako na loan, atakuwa anangojea miaka 4 ndio anaanza kulipa. Shibura babula indionyo miaka chinecho mwana yipangiremu anyolekha kasi khwarange khola ndina khurunga.